Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Guinea, bila kulisahau bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya Athletic Club kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano, ambapo mshindi kati ya Simba ama Horoya moja kwa moja atakwenda kuungana na Raja Casablanca kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea kundi C, ambapo tunaona kutokea kundi C msimamo ni kama ifuatavyo. Anayeongoza kundi hili akiwa tayari amecheza michezo minne ni Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Raja Casablanca wameshinda mechi zote nne wakifunga mabao 13 wakiruhusu bao moja. Wana alama 12 zinazowafanya moja kwa moja kuweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki robo fainali ya michuano hii. Lakini kwenye nafasi ya pili yuko Simba Sports Club ambaye Simba yeye amecheza mechi nne na kushinda mechi mbili na kupoteza mechi mbili, Simba akifunga magoli mawili na yeye kuruhusu kufungwa magoli manne. Simba ana alama 6. Na Horoya yeye yuko nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi nne akishinda mechi moja, kudraw mechi moja na kupoteza michezo miwili. Horoya ana alama 4. Na nafasi ya nne yuko Vipers akiwa amecheza mechi nne ana alama 1. Tayari Viper ameshajitoa katika kinyang'anyiro hiki kwa ajili ya kufuzu robo fainali. Lakini kimbembe kipo kwa Simba dhidi ya Horoya, kwa sababu iwapo Simba atashinda kwa sasa na alama 6, ataongeza zitakuwa alama 9. Kwa hiyo alama hizi 9 Horoya hatuweza kuzifikia tena, kwa sababu atabaki na alama zake 4 huku akiwa amebakiza mchezo mmoja dhidi ya Vipers, na mchezo huo iwapo akishinda atafikisha alama 7. Kwa hiyo Simba atakuwa amevuka kwa alama zake 9 huku akiwa bado ana mchezo mmoja dhidi ya Raja Casablanca kule Casablanca nchini Morocco. Kwa hiyo Simba ni wakati wake wa kwenda kushinda katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya ili aweze kukata tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii moja kwa moja. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya, bonyeza like kama unaamini Simba itafuzu robo fainali. Alafu nenda eneo la comment kama kweli wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki, ka comment Simba itashinda goli ngapi katika mchezo huu. Alafu unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako, atakuaminisha na Simba itakwenda kufuzu robo fainali. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tayari ameshakutana na klabu ya soka ya Horoya kule Guinea na Simba waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Basi ameweza kukisuka kikosi kipya, mfumo mpya ambao atakwenda kukabiliana na klabu ya soka ya Horoya. Kama kawaida mfumo wake mpya kwa sasa kocha huyu ni 4-3-3, miongoni mwa mfumo ambao kwa sasa unafanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama kawaida golini atakwenda kuanza Aishi Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaisaidia Yanga kufanya vizuri katika milingoti mitatu, na hakika amedhihirisha ubora wake mara kadhaa, amekuwa akifanya saves za maana anaposimama langoni. Lakini kwa upande wa mabeki wanne, fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Joshua Cheno Nyango, huku namba 5 wake ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu, basi namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Lakini kwa upande wa namba 10, yani namba 10 ambaye atakwenda kusimama katika mchezo huu kwa sababu ni 4-3-3, kwa hiyo pale kati patakuwa na viungo watatu, basi ni mchezaji Sadio Ntibazonkiza. Na kwa upande wa washambuliaji wa juu, basi kwa upande wa namba 7 atakwenda kuanza Moses Phiri, 10 atakwenda kuanza Sadio Ntibazonkiza kama tulivyokuambia hapo awali. Lakini kwa upande wa nambari 9 atakwenda kuanza Jean Baleke Oth. Lakini kwa upande Wa nambari 11 ni Clatous Chota Chama, ambapo tunafahamu Chama ndiye mchezaji bora wa raundi ya 4 ligi ya mabingwa barani Afrika akichaguliwa na CAF. Kwa hiyo tunaona Simba wanakwenda kucheza mchezo huu akiwa amemtoa tayari mchezaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mzunguko wa 4. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya. Kwa kikosi hiki, je, Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.